Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada yetu ya Anza Siku na Bwana inayokujia kila siku asubuhi na mimi Pastor Myamba. Na leo nataka niende nikasome katika kile kitabu cha Yeremia sura ya 2, nitaanza ule mstari wa 4 hadi mstari wa 13. Maandiko yanasema, lisikieni neno la Bwana ninyi nyumba ya Yakobo, nanyi jamaa zote za nyumba ya Israeli. Bwana asema hivi, baba zenu waliona dhuluma gani kwangu hata wakafarakana nami? Wakatafuta ubatili nao wakawa ubatili, wala hawakusema yupo wapi Bwana aliyetutoa katika nchi ya Misri, akatuongoza jangwani, katika nchi ya ukame na mashimo, katika nchi ya kiu na ya kivuli cha mauti, katika nchi ambayo ndani yake hapiti mtu wala haikukaliwa na watu. Nami nikawatia katika nchi ya shibe mpate kula matunda yake na neema yake. Lakini ninyi mlipoingia katika nchi ile, mliita unajisi nchi yangu, mliitia unajisi nchi yangu, na urithi wangu mliufanya kuwa chukizo. Makuhani hawakusema yuko wapi Bwana, wala wanasheria hawakunijua. Wachungaji nao waliniasi, nao manabii walitoa unabii wa Baali, wakafuata mambo yasiyowafaidia kitu. Basi kwa ajili ya hao nitateta nanyi, asema Bwana, nami nitateta na watoto wa watoto wenu. Maana vukeni mpaka visiwa vya Kitimu, mkaone, tumeni watu waende Kedari, mkafikiri sana, mkaone kwamba jambo kama hili limekuwa wakati wowote. Je, taifa wamebadili miungu yao, ingawa sio miungu? Lakini watu wangu wameubadili utukufu wao kwa ajili ya kitu kisichofaidia. Enyi mbingu, staajabuni kwa ajili ya jambo hili, mkaogope sana na kuwa ukiwa sana, asema Bwana. Kwa maana watu wangu hawa wametenda maovu mawili, wameniacha mimi niliye chemchem ya maji ya uzima, wamejichimbia mabirika ya vujayo yasiyoweza kuweka maji. Sasa tunaposoma hapa kuna mambo kadha wa kadha ambayo Roho wa Bwana amekuwa akisema na mimi, na niliposoma ninaona kuna mguso wa ndani, na najua hata we Roho wa Bwana ataenda kukuhudumia asubuhi hii kwa dakika chache ambazo tunaenda kulitafakari neno hili. Tunaona hapa mwanzo kabisa swali linalokuja ni kwamba baba zenu waliona dhuluma gani kwangu hata wakafarakana nami? Ni swali gumu sana hilo, ni swali gumu sana. Nabii anaongeleshwa kwamba baba zenu waliona dhuluma gani kwangu hata wakafarakana nami? Alafu anaanza kuelezea jinsi ambavyo alionekana kwao kwa uaminifu mkubwa sana, kutoka katika nchi isiyofaa kuwapitisha katika nchi ya uvuli wa mauti ambao ni jangwa. Wamepitishwa mahali ambapo mwanadamu hawezi kuishi, lakini yeye Mungu aliwapitisha katika ile jangwa kwa miaka 40, wakaweza kuishi, hawakupungukiwa, hawakulala na njaa, hawakuumwa. Walitembea katika ushindi mahali ambapo mwanadamu hawezi ishi. Katika lile jangwa kuna mahali ambapo unakaa hamna chakula, hamna chochote, lakini Bwana alishusha mana, lakini Bwana alishusha nyama. Anauliza, ni mahali gani baba zenu, waulizeni, ni dhuluma gani waliiona kwangu mpaka wakafarakana nami? Mbona mimi Mungu ninauona uaminifu wangu kwao, ninaona jinsi nilivyowatetea, ninaona jinsi nilivyowapigania, ninaona jinsi nilivyowavusha. Au kuna mambo walikuwa wakiyatazamia wao, wamesahau mambo muhimu ambayo nimekuwa nikifanya kwao. Kwa hiyo anauliza, ni mahali gani ambapo waliona dhuluma? Ni mahali gani ambapo waliona dhuluma Kwangu mimi Mungu niliye hai. Waliona dhuluma gani? Waliona wapi niliposhindwa? Waliona wapi nilipofeli? Ni mahali gani walipoliitia jina langu halafu sikujibu? Kama waliita kwa usahihi, kama waliita kwa mapenzi yangu, kama waliita kwa jambo jema, ni mahali gani walipoiona dhuluma yangu? Sasa kuna mambo makubwa sana hapa ambayo Roho Bwana anasema kupitia haya maandiko. Halafu mawazo yangu yananipelekea kwamba kumbe tunachokifanya ni kikubwa sana sana. Maanake hapa anasema hivi, basi kwa ajili yenu, anasema hivi, nami nitateta na watoto wa watoto wenu. Come on. Angalia hapa. Anasema basi kwa ajili ya hao nitateta nanyi, asema Bwana. Alafu anasema nami nitateta na watoto wa watoto wenu. Unajua tumekuwa tukifanya hapa maombi ya watoto, alafu tunasema kwamba sisi tunakaa sawa, sisi tunakaa sawa. Kukaa kwetu sawa, Mungu angalia anaongea na hawa watu wa generation ile aliyokuwa akiongea nao, wa kizazi kile, lakini anaongea jinsi ya madhara yao yatakavyowakuta watu wa kizazi cha tatu cha nne mbele. Anasema hivi, basi mimi sawa nitateta na watoto wa watoto wenu. Kwa unapoona mara kwa mara tunafanya maombi, tunaweka maagano kwa ajili ya watoto wetu, tunataka Mungu apate cha kuteta na watoto wetu kizazi cha tatu na cha nne huko. Tuone jinsi ambavyo Mungu anaweza akawatetea watoto wetu. Tumeona kumbe ni kanuni ya Mungu kuangalia msimamo wetu, alafu akaenda kuteta na watoto wa watoto wetu. Kwa hiyo kama anateta na watoto wa watoto wetu, tunaongea kizazi cha nne hapo, kwamba Mungu anaweza kuenda kuwapa neema watoto wa watoto wetu mbele sana huko. Bwana anaenda kuwapa neema kwa sababu mtu mmoja alisimama na yeye, kwa sababu mtu mmoja alikaa katika kusudi lake. Na ndio maana Daudi anasema kwamba sijawahi ona mwenye haki akiangamia, akiachwa, wala watoto wake kurandaranda mitaani. Anaongelea kwa habari ya mwenye haki wa leo kutengeneza hatima ya mtoto wake wa kesho, ama kutengeneza hatima ya watoto wake wa baadaye. Kwa ninaposoma tena hapa ninaona hii kesi hii Mungu anataka kuanza kuteta sasa na watoto wa watoto wao, kwamba sitaishia hapa, na watoto watoto wenu nitateta nao. Kuna namna ambapo kama ninyi mmenielekea uso wenu kwangu, mmeelekea tumaini lenu kwangu, mimi sitawaachia ninyi, mimi sitamalizana na ninyi, nitaenda baraka zangu kwa kizazi kijacho, halafu nitaenda na kwa watoto, halafu watoto watoto wao, kizazi cha nne, kwamba nitasema na watoto wa watoto wenu huko, nianze kusema nao. Kuna mtu mmoja nadhani atakuwa anaelewa sasa kwa nini huwa tunaomba sana na kwa nini huwa tuna mzigo sana wa watoto. Na mimi nina mzigo sana kuombea watoto kwa sababu moja tu. Ninahudumu sasa, lakini ninajaribu kuangalia 90% ya watu nao wahudumia matatizo hayajaanzia kwao, yani yamewakuta wao, hawana shida, sio yani wao wamejikuta ni victim, lakini kimsingi shida imeanzia mbali huko. Unakuta baba aliweka misingi mibaya, unakuta babu aliweka misingi mibaya. Leo tunaongea kwa habari ya kumfungua mtu ambaye shida yake haijaanzia hapa, imeanzia mbali sana. 90% ya watu wanapitia changamoto, wao walikuwa salama. Ni wachache, 10% tu ya wale ambao wamejichanganya wao wenyewe, wameenda kwa waganga kienyeji, wameenda wametoa makafara kule, wameenda wametoa sadaka kule, hawajajua, hawakujua nguvu ya sadaka. Wamechukua sadaka, anaambiwa chukua sadaka, lete mbuzi, lete nini, zile sadaka, lete fedha. Kumbe hawajui sadaka ina nguvu sana. Kwa walivyokuwa wanapeleka sadaka kule, walijiambatanisha na maagano ya kichawi na nguvu za giza. Unakuta mtu alienda kwa waganga kienyeji, alitamkiwa maneno, halafu akaweka sadaka, tayari agano limeshakuwa, kwa sababu maneno unayoyatamkia halafu kitumbukiza na sadaka hapo, tayari limeshakuwa agano. Kwa hiyo unakuta 10% ni ya watu waliojichanganya wao wenyewe. Aidha aliona amejafanikiwa kwa muda mrefu, ameona hana hela, ameona labda anaumwa, ameona wacha niende kwa mganga kienyeji. Huyu amejichanganya yeye mwenyewe. Sasa huyo naye pia anatengeneza pia uharibifu kwa vizazi vyake endapo kama hawatapata neema hii ama hatapata neema ya kutubu. Kwa hiyo najaribu kuangalia hapa ni kwa namna gani haya maombi yanakuwa sawia. Sasa hebu tuondoke huko turudi kwenye kusudi letu. Anasema baba zenu waliona dhuluma gani kwangu hata wakafarakana nami? Yaani ilikuwaje wakaachana na Mungu aliye hai? Halafu anasema hivi, hawa watu wametenda makosa mawili. Wametenda maovu mawili. Namba moja, wameniacha mimi niliye chemchem ya maji ya uzima.
Mungu anaongelea kwa habari ya hawa watu kumwacha Bwana, kwamba wameniacha mimi niliye chemchem ya maji ya uzima, kwamba wameacha tumaini la kweli, uponyaji wa kweli, wameenda kuangalia vitu vingine ambavyo havifai. Sasa anasema na pia wamejichimbia mabirika ya vujayo yasiyoweza kuweka maji, kwamba wametegemea kwenye vitu ambavyo haviwezi kuwasaidia, kwamba hawa watu wameniacha mimi Mungu. Yaani ni kwa dhuluma gani uliiona kwa Mungu mpaka ukaacha kufanya maombi tena? Ni dhuluma gani ulioiona kwa Mungu mpaka ukaacha kumshukuru Mungu? Ni dhuluma gani ulioiona kwa Mungu mpaka ukaacha kutoa sadaka? Ni dhuluma gani ulioiona kwa Mungu mpaka ukaacha kutoa fungu la 10? Ni dhuluma gani ulioiona kwa Mungu mpaka ukaacha kumwabudu Bwana? Ni dhuluma gani ulioiona kwa Mungu mpaka ukaacha kusoma neno? Ni dhuluma gani ulioiona kwa Mungu mpaka ukaacha kusikiliza ibada za Anza Siku na Bwana? Ni dhuluma gani ambayo uliiona kwa Mungu? Ni maandiko haya anauliza, ni Mungu anauliza, tunasoma kwenye maandiko kwamba ni dhuluma gani? Orodhesha basi kwamba basi nilimuita Mungu hakunionekania. Sasa kuna watu huwa wanapata shida kidogo. Unakuta amemuitia Mungu mahali ambapo sio mapenzi ya Mungu. Yesu akasema hivi, msalipo ombeni hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama vile mbinguni. Kwa anajaribu kulink kwamba maombi yako unayoyaomba lazima yawe na connection, yawe na link kati ya mapenzi unayoyataka na mapenzi ya mbingu. Kwa kuna watu wanaiona dhuluma ya Mungu kwamba Mungu hakujibu kwa sababu wameomba alafu hawajajibiwa. Swali linakuja, uliomba kwa mapenzi ya Mungu? Kuna watu wengine wanakuja wanaomba maombi magumu sana, yaani wanambana Mungu mahali ambapo wao wenyewe hawana uhakika. Ambia Mungu, ninatoa hii sadaka, nataka uniombee huyu mchumba wangu asiondoke. Wengi huwa nawaambia, nasema hapana, hatuwezi kuomba hivyo. Hiyo sadaka ni bora uiwekeze kwenye maneno mengine, lakini si kwa maneno hayo. Kwa sababu unaposema mchumba wangu asiondoke, je, kama sio wa kwako? Je, kama baadaye atakuja kuwa na shida? Je, kama huyu mtu si mzuri, sio mzuri kwako, ni mtu mbaya? Kwa hiyo ni lazima unapoweka sadaka na kuyaambia maneno, huwa unaongea maneno ambayo yataruhusu pia nafasi ya mapenzi ya Mungu kutimia. Kwamba Mungu, ninaomba, naweka hii sadaka, ninaomba mapenzi yako yatimie juu ya mahusiano ya huyu mtu. Kama sio mwenyewe, sadaka hii ikamfukuze. Kama ni yeye, sadaka hii ikamhifadhi. Kwa unakuta unaomba kwa mapenzi ya Mungu. Hapo ndipo unaweza usione kama kuna dhuluma yoyote. Sasa mtu mwingine anaomba vile kwa sababu Mungu anampenda. Mungu anaamua kusema no, huyu sio wa kwako, ninakupenda sana. Yamkini ulishawahi fanya kitu fulani kwa Mungu, yamkini ulishawahi husika na mlima wa maombi, ama ulishawahi husika kuchangia chochote, bado ile sadaka inapiga kelele kwa ajili ya usalama wako. Unapokuja kuitoa hii sadaka specific kwa ajili ya mchumba wako, Mungu anakuambia no, kuna sadaka nyingine huku inapiga kelele juu ya usalama wako, huyo sio sahihi. Kwa hiyo inampangua yule mtu. Sasa kwa kuwa imempangua yule mtu na wewe haupo rohoni kujua kwa nini amepanguliwa, unaenda kusema Mungu amedhulumu hii kitu. Ndio maana Mungu anauliza, baba zenu walidhulumiwa, waliona dhuluma gani kwangu? Je, hawakuona uaminifu wangu? Kwa kuna vitu unaweza ukavisahau, alafu ukashangaa unaingia kwenye kuona Mungu kama hakutenda, kumbe kuna jambo Mungu amekuepusha. Na ndio maana maandiko anasema shukuruni kwa kila jambo. Kwa nini tushukuru kwa kila jambo? Kuna mengine yanaonekana mabaya kwetu, lakini Bwana anatuwazia yaliyo mema. Kwa ukiona limeondoka, ujue kuna mahali Mungu anakutengeneza, ujue kuna mahali Mungu anakuepusha na mabaya. Ukiona kuna tenda uliiomba haujaipata na uliomba sawa sawa, ujue kuna mapenzi ya Mungu hapo. Yamkini mbele huko ungeletewa shida, ungewekwa ndani, ungekuta labda mbele huko ungedhulumiwa. Kwa jambo lolote ni lazima tushukuru, halafu tuone uaminifu wa Bwana. Na ndio maana akasema tusimwache yeye. Anasema hivi, kwa maana watu hawa wameyatenda makosa haya, wameniacha mimi niliye chemchem ya maji ya uzima. Yeye ndio chemchem ya maji ya uzima. Haijalishi kuna mambo gani hayajakaa sawa. Let me tell you one thing. Ngoja nikwambie leo kitu kimoja. Mungu anatuwazia yaliyo mema. Uaminifu wake kwetu ni wa kudumu, ni wa milele hata milele. Yeye ni ngao kwetu na kigao. Tumwamini yeye kwamba lolote linalofanyika ni kwa ajili ya utukufu Wa Bwana. Hakuna jambo analokuwazia mabaya. Kuna watu wengine walipitia changamoto fulani, zile changamoto ndio zilizowaunganisha mpaka kwenye grupu hili la ibada zetu za Anza Siku na Bwana. Kuna wengine hawajaletwa tu kwa kumpenda Mungu, kuna changamoto ziliachiliwa. Kuna mwanadamu ana moyo wa kiburi, kiburi cha uzima. Kuna nyakati ambazo ni lazima Farao aruhusiwe akukimbize ili ufike Kanaani. Kuna mahali ambapo unatakiwa ukimbizwe ili usimchukie Farao, kwa sababu Farao anakupeleka Kanaani. Usije ukachukia unayoyapitia, kwa sababu yamkini kupitia hayo unayoyapitia yanakufanya uwe karibu na Mungu, uwe na ushirika na Mungu. Kwa hiyo hutakiwi kuiona dhuluma. Mungu ni mwaminifu, hawezi kudhulumu. Ndio maana anawauliza, baba zenu waliona dhuluma gani kwangu hata wakafarakana na mimi? Kama umeshawahi farakana na Mungu kwa ajili ya jambo liwalo lolote, ama umerudi nyuma, ama umeacha wokovu, ama umeacha kusoma neno, ama uko tu na uvivu uvivu, nataka leo tuingie katika toba, alafu uanze upya mahali uliporudi nyuma, mahali ulipoacha, mahali uliporudi nyuma. Kuna mtu mmoja jana amenishuhudia kitu cha ajabu, nikasikitika sana. Akaja, nimeonana naye live. Alikuwa ni mwaminifu sana mwaka jana kutoa fungu la 10. Sasa baada ya muda akakata, akawa hatoi fungu la 10. Sasa na mimi sasa sikumfuatilia kwa sababu sijajua kwa nini sikumfuatilia, lakini nilikuwa nikimfuatilia kwa maombi. Sasa jana anakutana na mimi, ananiambia, mchungaji, nipo katika hali mbaya sana. Ananiambia karibia kila kitu nimekipoteza, kila kitu nimekipoteza. Hivi unavyoniona mchungaji, nipo hivi kama nilivyo. Niliumia sana, nikauliza kwa nini umepoteza? Kwa nini? Yani swali langu mimi wanatafuta source ya tatizo ni nini? Kama daktari unaenda hospitali unachemka, mwili umechemka, unapata joto, anaanza kutafuta hivi hii ni nini? Malaria, UTI ni nini? Na mimi nikaanza hapo hapo mbele yake jana jioni nikamuuliza kuna nini kimetokea. Hapo hapo nikamwambia basi hebu tulia. Nikamwomba Roho Bwana anipe sasa, anifunulie faili lake nilione. Halafu nikamuuliza tu, Bwana aliponifunulia nikamuuliza tu, mara ya mwisho umetoa fungu la 10 lini? Hapo hapo machozi yakaanza kumlengalenga. Akaniambia, mchungaji, ni kama ulivyouliza hili swali, kuna kitu kimeingia ndani yangu pap, afu kimenifungua kwenye swali tu, kama kuna wingu lilinifunika. Nikaambia nini? Akaniambia mwisho wa kutoa fungu la 10 ni kipindi kile ambacho nilitoa na sijawahi toa tena. Sasa baada ya hapo akaniambia kimenifungua kwa sababu toka kipindi kile ndipo mambo yangu yalipoanza kubadilika na mpaka hivi sasa nimepoteza kila kitu. Sasa nikaanza kumuuliza ni nini ambacho kilikufanya ubadilike na wakati Mungu ulimuona akikutetea? Ni sawa sawa na swali hili, baba zenu waliona dhuluma gani kwangu hata wakafarakana nami? Yani nami nikamuuliza kuna jambo gani ambalo lilikufanya ukaacha kutoa fungu la 10 mpaka umeingia kwenye shida yote hii? Sasa hapo hapo Roho Bwana akanielekeza kitu fulani, pap, dakika moja nikaanza kumfundisha, nikaanza kumtia moyo, nikamwambia hapana, sikiliza, unajua malango ya kuzimu ambayo shetani Mungu alimwambia kina Petro kwamba na malango ya kuzimu hayatashinda kanisa. Kuna malango ambayo yenyewe yanahusika na kuwarudisha watu nyuma. Kuna malango ambayo yenyewe yanahusika na kuwafanya watu wasitoe sadaka. Kuna hilo lango lina roho za uharibifu ambazo zinaachiliwa watu wajisikie vibaya kumtolea Mungu, watu wawe na uzito. Yani mtu anapanga kutoa leo alafu anatembea na hiyo sadaka mpaka anaila, ama hilo fungu la 10 anatembea nalo kwa uzito mpaka analila. Ni mapepo yanayohusika kwenye lile lango. Kwa hiyo nikaanza kumuelekeza, nikamwambia usijione kama wewe umerudi nyuma, kwa sababu ameokoka miaka mingi sana. Usijione kama wewe huna ufahamu. Hapana, yale malango yakifunguka yakimvamia mtu huwa hayaangalii ni nani, yanamvamia mtu awaye yoyote. Kwa hiyo nikaomba naye pale, nikamwambia sikiliza, anza upya alafu utaona neema ya Bwana. Alafu Roho Bwana akasema na mimi, akasema kabla ya mwezi wa 12 huyu mtu atauona uaminifu wangu. Kwa hiyo nikaanza kuongea naye. Sasa angalia, huyu mtu amefarakana na Mungu lakini hajawahi kuona dhuluma ya Mungu. Alikuwa akifanikiwa sana, lakini kuna malango yaliyofunguka kinyume na yeye. Kwa hiyo tunapoenda kuomba, Kwamba Mungu, ninaomba unisaidie, nimefarakana na wewe, lakini ni vyema ukarudi na kudeal na yale malango yaliyofunguka mpaka yakakusababisha ukafarakana na Mungu. Kwa sababu wengine sio kwamba walifarakana kwa kupenda, lakini kuna malango yamefunguka. Yaani unakuta roho iradhi, mwili ni dhaifu, unapenda kuomba lakini kuna uzito. Unaamka kabisa usiku lakini unashindwa kuomba. Unafungua Biblia hivi lakini unashindwa kusoma. Ni malango yale yamefunguka, mapepo yamefunguka kuleta uharibifu huo. Kwa umefarakana na Mungu lakini kuna chanzo kilichofanya ufarakane na Mungu. Kwa naenda kuomba kwa ajili yako, maombi mafupi kabisa ya kumsihi Mungu kwa wewe uliyefarakana na Mungu kwenye kona iwayo yoyote tu. Yoyote wewe unajua ni kona gani umefarakana na Mungu. Alafu nitaenda kuomba kinyume na malango ya uharibifu. Alafu tutaweka nadhiri na Mungu kwamba Mungu, kuanzia leo sitarudi nyuma tena. Twende mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, kwanza tunakushukuru kwa ajili ya somo la leo. Asante kwa ajili ya ujumbe ambao Roho Bwana ameuleta ndani yetu, na zaidi ya yote ametuponya, ametulinda na kutuhifadhi, na zaidi ya yote ujumbe huu umeachilia nuru yako Mungu aliye hai ndani yetu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, Baba, tunakuja mbele zako kwa toba mahali ambapo tulifarakana na wewe. Mungu aliye hai, hakuna dhuluma yoyote kwako, hakuna dhuluma uliotufanyia. Umetulinda, umetuhifadhi, umetupenda. Mungu aliye hai, tunakuja mbele zako kwa toba. Tunaomba toba mahali ambapo tumerudi nyuma. Tunaomba toba mahali ambapo tumefarakana na wewe Mungu wetu. Mungu uliye mwingi wa rehema, unagaili mabaya na uovu, unasamehe Mungu wetu. Ninaomba Bwana utusamehe sawasawa na fadhili zako, kwa wingi wa rehema zako na fadhili zako uyafute makosa yetu yote yaliyosababisha kufarakana na wewe. Utuondolee uharibifu, ututakase na kutuosha, wala dhambi yetu siikumbuke tena. Kama ilivyo mbali mashariki na magharibi, ukatuweke mbali na dhambi zetu, na hatutafarakana tena na wewe Mungu uliye mwamba wa uzima, uliye maji ya uzima, uliye vijito vya maji vitiririkavyo ndani yetu. Baba, katika jina la Yesu tunaomba neema yako sasa, na tunaenda kinyume na malango ya kuzimu yaliyofunguka kuleta uzito wa kuweza kufarakana na wewe Mungu wa kweli. Katika jina la Yesu, yalileta uzito hata kutufanya tufarakane na wewe Mungu wa kweli. Baba, tunaomba sasa na kwenda kinyume na yale malango kwa jina la Yesu. Enyi malango mlioleta uzito kusoma neno, enyi malango mlioleta uzito kuomba, enyi malango mlioleta uzito kutoa sadaka, enyi malango mlioleta uzito kutoa fungu la kumi, enyi malango mlioleta uzito wa kufunga, enyi malango mlioleta uzito wa kuomba, kwa jina la Yesu tunafunga enyi malango, tunayafunga kwa jina la Yesu. Hamtasimama tena enyi malango ya dhambi, hamtasimama tena kwa jina la Yesu. Tunaamuru leo nguvu zako Roho Bwana zikaachiliwe sasa, zikawazunguke watoto wako, pasitokee lango la uharibifu litakalosimama hata kuleta mafarakano na we Mungu wa kweli. Baba, katika jina la Yesu tunakuja mbele zako, tunaweka nadhiri mbele zako za kusimama kwa wima kabisa na mbele za uso wako kuwa na mahusiano na we Mungu wa kweli. Ninaomba neema yako itufunike, ninaomba kibali chako kimfunike kila moja moja katika jina la Yesu Kristo. Neno hili likawe limepandwa kwenye udongo wenye rutuba na likaweze kuzaa 1, 30, 60 na 100 katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Amen. Mungu akubariki sana. Unaongea nami Pastor Myamba. Ukawe na siku njema. Unaweza kuwasiliana na mimi kwa 0686 95 30 30 ama 0625 95 30 30 ama 0744 98 25 17 ama 0713 84 21 23. Mungu wangu akubariki na uwe na siku njema. Amen.